Mpendwa mtazamaji, tarehe 25 ya mwezi wa 8, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya 34 hadi ya 40. Inazungumza juu ya makundi matatu ambayo yalimwendea Yesu kwa maswali mbalimbali. Kundi la kwanza walikuwa ni Mafarisayo, kundi la pili walikuwa ni Masadukayo na wanasheria. Mafarisayo walikuwa ni watu ambao walikuwa wametoa maisha yao kwa ajili ya kuwafundisha watu wa hali ya chini juu ya amri za Mwenyezi Mungu. Na kwa lugha nyingine walikuwa ni watawa au makatekista ambao walikuwa wanatumia muda mwingi kuweza kuwaelekeza watu sheria za Mwenyezi Mungu. Masadukayo lilikuwa ni kundi la watu matajiri na ndani mwake walikuwemo viongozi wa siasa. Kwa sababu ya utajiri na pesa walizokuwa nazo kupitia mambo ya siasa, walikataa kabisa kabisa juu ya maisha baada ya kifo. Hivyo wakajiwekea utaratibu wa kuponda maisha, wamesema kufa kwaja, kwamba maisha ni hapa duniani. Hivyo yalikuwa ni makundi ambayo walikuwa hawawezi kukaa pamoja, Masadukayo na Mafarisayo, kwa sababu Mafarisayo waliamini juu ya maisha baada ya kifo, Masadukayo wakasema hakuna maisha baada ya kifo. Hawa wakatengeneza uadui mkubwa sana kwa Yesu, wakija kwa maswali mbalimbali kumuonyesha kwamba Yesu anachokifundisha hakielewi. Na alipowashinda katika hoja zao walizokuwa wameleta, ndipo wakatuma kundi jingine la wanasheria, ambao hawa wanasheria walikuwa wanafuatilia nyendo za Yesu usiku na mchana. Anachoongea amevunja sheria za Musa? Je, anaenda kinyume na kile ambacho Musa alikuwa amekiagiza? Wanamuuliza swali moja, je, kati ya amri kubwa za Mwenyezi Mungu ipi ambayo ni kubwa kuliko zote? Ndipo Yesu anakuja na wajibu, na majibu anayowapatia Yesu anasimamia ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 5 ambayo inasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio anaambia kwamba ni amri kubwa, na tena anasema ya pili inafanana na hiyo kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako. Akamaliza akisema katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno hili ambalo Yesu anakuja kulizungumza ndio imekuwa sheria kwa Wayahudi, ambapo kila mtoto akiamka lazima atamke mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Yaani dini ya kweli ni kumpenda Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Na ukimpenda Mwenyezi Mungu kwa moyo wako na kwa akili zako zote, huyu Mungu ambaye ni upendo, Mungu ambaye ni mwenye huruma, ukimpenda huyu, basi nguvu hiyo hiyo ielekeze basi kwa kumpenda huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu. Ukiona kuna dini ambayo inazungumza mkazo katika swala zima mambo ya Mungu na baadaye inaanza kudidimiza ubinadamu wa watu, kuwaumiza watu, kufanya dhuluma, kuwaua, dini hiyo tunakuwa tuna mashaka nayo. Hivyo kama kweli ni mtu wa Mungu unasali, mpende Mungu wako, vile vile pia utambue kwamba una wajibu wa kile unachokitimiza kwa Mwenyezi Mungu kukishusha kwa wanadamu, kuwapenda wanadamu jinsi walivyo. Ukiona unaingia kazini kwako unawasalimu wale tu ambao mnasali nao pamoja, utambue umevunja kosa kubwa sana. Unawasalimia tu wale ambao mnakuwa nao kanisani, wengine unawaacha, unawatazama kama ni wadhambi, utambue haupo katika suala zima la ufalme wa Mungu. Akutie nguvu Mwenyezi Mungu katika safari hii, uwapende watu wote jinsi walivyo, kwa sababu yeye Yesu alimwaga damu kwa ajili ya dhambi. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.